Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Kwa jina la Yesu. Ondoka, funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka mara moja. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. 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 Enyi kishimba, na waamuru funguka. Na waamuru funguka. Natamka mara moja, natamka mara moja. Natamka mara moja na kazi zako na magonjwa yako. Mmefunga mama mzuri huyu. Achia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toeka. Natamka mamlaka ya kufunguka. Natamka mamlaka ya kufunguka. Natamka.
Siku moja turithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuishi maisha ya utakatifu. Tusiishi maisha ya kuonana na kuwekana mpaka. Tuishi maisha mema ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo maana Bwana awaambia hivi, nyumba ya Israeli nitafuteni. Maana Bwana anatuambia, maana Bwana anatuambia hivi, nyumba ya Israeli nitafuteni mimi. Tumtafute. Sasa tutamtafuta kwa nini? Lazima tumtafute kwa matendo mazuri. Lazima tumtafute kwa neno lake. Lazima tumtafute kwa kuomba. Lazima tumtafute njia zetu ziwe salama. Kwa sababu tunapotembea popote lazima tumtafute Mungu. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima uangalie kwamba unaelekea wapi, unaenda wapi, na safari niliyoacha, safari niliyoanza inatembea na Mungu kweli. Kwa hiyo ithibitishe mbele za Bwana kwamba unatembea na Yesu. Lazima utembee na Yesu na Yesu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni kwamba tafuteni mema. Kwa mema, tutafute mema. Tutafute mema kwanza, tutafute mema. Ndio maisha yetu yatakuwa mazuri. Maana tutafute Ukristo. Tukishatafuta Ukristo, maana tutatafuta kwa kuomba, kwa kutenda matendo ya Mungu. Kwa hiyo tutafute kuishi maisha mema ya Kristo. Angalia watumishi wengi waliishi maisha mema kwa sababu walizidi kutenda mema, na sisi tuzidi kutenda mema ili siku moja tuishi maisha matakatifu. Inazidi kusemaje mtumishi wa Mungu?
Nasema bali msitafute Betheli
Bali tusitafute mabaya, tusitafute mabaya, tusitafute mabaya dunia. Tutafute ya Mungu, tutafute ya Yesu Kristo, tutafute ya Yesu Kristo, maana tusiyatafute mabaya ya ulimwengu, tutafute ya Bwana. Maana tukitafuta ya Bwana, maana tutarithi ufalme wa Mungu. Lakini usipotafuta ya Bwana, ndugu yangu, kila siku ni shida na matatizo. Kwa hiyo tafuta ya Bwana. Kwa hiyo tuishi maisha matakatifu ya Mungu.
wala msiingie Gilgali.
Kurithi ufalme wa Mungu. Tazama, Yesu alikuwa anatafuta. Yesu anatafuta, anaponya. Yesu anatenda matendo mazuri. Yesu hakuweza kuwa na kundi. Yesu alikuwa anatenda mambo mazuri. Kwa hiyo na sisi tuishi maisha ambayo inapendeza Mungu. Nazidi kusemaje?
Inaendelea kusema wala msipite kwenda Beersheba,
Tusipite kwenda huko porini porini, tunaenda huko tunatembea mbali na Mungu. Tusitembee mbali na Mungu, tusitembee huko na huko. Huko na huko tunatembea. Maana kwamba tunaacha njia ya Bwana, tunatembea, tunaanza kuwa na vikundi vingine ambavyo tuwezi kusaidia. Jambo nzuri ni kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu ili tuishi maisha matakatifu. Nazidi kusemaje?
kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili.
Maana kwamba maana itaenda utumwa, maana utakuwa utumwa wa watu, maana hautaenda na Yesu, maana lazima uende na Yesu, matendo ya Yesu Kristo. Mungu atusaidie, kwa sababu lazima tutembee na Yesu, tutafute mema, tuishi maisha matakatifu, tusitafute mabaya, tusiende popote katika nchi hizi, maana tuishi maisha ya Yesu.
Tuzidi kutenda mema ili siku moja turithi ufalme wa Mungu. Nazidi kusemaje mtumishi
Inasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, isije ikawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli.
Yusuf? Bwana Yesu asifiwe.
Betheli.
Maana kwamba tutafute maisha mazuri, tutafute maisha mazuri, maana tukitafuta maisha mabaya, maana huu kuna moto ambao utawaka kwa wale ambao watafuti maisha ya Kristo. Maana moto, maana tatizo lote inakukuta, lakini ukiishi maisha inampendeza Mungu, lazima utaishi maisha mazuri inampendeza, hautaona jambo lolote. Lazima utembee na Mungu na Mungu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angalia nchi, angalia matembezi yako, unatembea vipi na Mungu?
Amen.
Inabidi unatembea kiroho, unatembea kiroho mbele za watu, hata huku unatembea kiroho. Usitembee kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tutembee kama Yesu alivyotembea na wanafunzi wake. Ndio tunaweza kuyavuna matunda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kwa hiyo tuzidi kutembea na Mungu. Nasema tafuteni mema katika maisha yetu tupate kurithi ufalme wa Mungu. Unadhani mema ni yapi? Mema wewe unadhani mema? Mema ni kuishi mema, angalia mema ni yapi? Maana unaishi maisha mazuri inayompendeza Mungu, sio maisha ambayo ya kuchanganya haipendezi Mungu. Maisha mazuri. Yesu hakuweza kuchanganya maneno mengine. Habari ambayo anahubiri ni habari ya kuokoa na kuponya watu na kufanya miujiza mikubwa. Kwa hiyo na sisi tuishi maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tuishi maisha inayompendeza Mungu.
Amen.
Ambaye anakuwa na swali.
Mashetani, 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 mashetani. Haya, roho nyoka, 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 roho nyoka. Nakamata, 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 nakamata.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.